Hello guys, ni Jonte hapa, tuko hapa na rafiki yangu
Ah, uko na ujinga sana. Rafiki yako hapana. Ah, uko na ufala John.
amenijamia, sijui nimemfanyia nini.
Uko na ufala sana.
Ah,
Wewe time ya mission huyu uko umeenda sijui kutokana na mademu wapi.
acha tu kwanza,
Juzi na nilipata na demu mfupi. Mmekaa chini.
wacha tu kwanza nisalimie mafans, kwani si tumekuwa naye, hutaki nisalimie familia yangu?
Ah, uko na ufala sana. Na nilikwambia tu utaongea kwa hii video na amani leo.
Hello fam,
You have really misbehaved this week. Hii video utaongea na amani.
hello fam.
Mi hii video utaongea na amani.
So acha niongeleshe familia bana.
Mnafanya video, unafanya hii mission inakuwa very slow sasa. Wewe pia sasa umebu.
Chill, chill, chill. Tutaongea hii story. Najua umejam.
Ah, wewe pia sasa umebu.
Chill. Hello family, it's your boy Jonte, kuna Bosco hapa amenijamia tangu jana.
Hakuna.
Uh-uh. Yeah, nimewamiss by the way. Nimewamiss sana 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 sana. Yeah, I thank you for every support mnatupatia. Thank you for everything. Yaani mi nawapenda tu ile kuwapenda bure. Nawapenda tu bure juu hatungefika hapa kama si nyinyi. Alafu sasa hebu nililie shida yako.
Ah, uko na ujinga sana.
Salimia hata familia kwanza.
Hebu niambie, ngoja kwanza. Hey guys. Hey guys.
Sasa unawasmailia alafu mimi unanijamia.
Thank you so much for viewing our video. So guys, you are so so nice. Yes, na Mungu awabariki. So welcome back to our channel. Nimeona mmesema mission iko slow, iko slow juu niko peke yangu. Hakuna venye unafanya peke yako. Alafu tena mission iko slow juu tena hii safari na hii El Nino yenye government ilisema itakuwa ni El Nino, imekuwa ni El Nino ya jua. Sasa surely hii ni El Nino gani? Alafu mimi nitoke hapa hadi huko wapi? Alisema huko ni wapi mahali penye sijui Bibi Ondili yako?
Mulang'ata ama Kiambu.
Mpeketoni. Mimi nitatokaje kutoka Nairobi hadi Mpeketoni nikitembea surely?
Mpeketoni.
Mission lazima ikuwe slow. So lazima tuende hivi hivi na hivi mpaka kuta. Lakini wewe Jonte, wewe kama mwanaume umetufail. Chukua.
Acha ni explain mbona nimewafail juu ya kitu moja. Watu mnajiuliza mimi nimekuwa nikienda wapi? Mimi pia najiuliza mimi nimekuwa nikienda wapi? Mimi sina jibu. Nimejiuliza hiyo tangu juzi. Wallahi mimi sina jibu ya penye nimekuwa nikienda. Sijui. Sijui. The first time, yeah, the first time mimi yani sijui niseme niko siyuko ama niseme aje. Mimi sijui penye naendanga.
Huko na jua. Ndio pale.
Sijuangi penye naendanga. Wewe acha kusumbua cameraman, anajua kazi yake.
Si hapo sasa iko sawa?
Mimi sijuangi penye naenda.
Pale niko naona kama kuna jua. Na kuna nimesomea hizi vitu.
Juu nikisema ati wewe unasema nilienda kutafuta dem. Huo dem mimi sijui alinipata aje, anatafuta ati sijui brother yake
Wewe hebu niambie hadi jana Mama Ondili ati ananikujia shwari. Ametoka ushago na akala. Sasa kwa kibanda kingine huko juu.
ati na akala.
Sasa alikuja hapa na akala. Akala, ikia akala, akala hizi za Masai. Ujue akala.
Ametoka ushago na amekuja kutafuta bwana wake arudi na huyo bwana wake pia asumbua watu huku Nairobi, arudi huko Oyugis.
Wewe sasa ambia watu ulikuwa umeenda wapi?
Bana,
Juu hata mimi sijui. Guys, mimi sijui mahali jamaa alienda.
Unaona ile siku nikitoka pale
Huyu ni mtoto wenyu kama mimi venye mnasema mimi mtoto wenyu. Mimi huyu pia mtoto wenyu. Please, muulizeni ndio huyu hapa Jonte ulienda wapi? Muulizeni hapo chini Jonte ulienda wapi?
sina simu ya kuwajibu.
Ah, tutaona.
Sasa tufanye hivi.
Jonte ulienda wapi? Juu hakuna venye unaweza disappear tangu kutoka ile siku na ule dem pale mtoto na dem kafupi.
Ya kwanza, unaona hiyo siku nikikuacha pale, so chill.
Kama umekaa na ule dem kafupi hapo.
Wewe sasa unataka ni explain penye nilienda basi.
Wewe tu. Na bado nilikuwa nagombana, so unaweza endelea. Kuna time ya kugombana, time ya kuacha uongee.
Haya.
Sasa hivi ongea.
Hiyo siku vile nilikwambia naenda kuangalia huyo mama alikuwa atufuatie information, wewe ulimwacha peke yake. Mimi nilifika nikapata hayuko. Nikirudi sijui nilienda wapi. Nilibwa tu, sijui. Mimi nilijipata tena ninarudi kwa nyumba saa hiyo saa 1, na saa ile nilitoka pale saa ngapi? Saa 9. Nilijipata rudi kwa nyumba saa 1. Sasa hebu niambie.
Na mimi si isana nikwambie nini? Isana ndo unasema vitu ati hebu niambie. Sasa nikwambie
Alafu nimerudi nimechoka, niko na njaa.
kila mtu ako na njaa sasa hivi. Na kama wewe una disappear, hii mission tulikuwa tushamaliza, hata labda hata tu ungepata ya kikulacho.
Kama kuna watu wananichukuanga. Ondili anaichukua.
Wanakuchukuanga wakienda wapi? Ondili pia sijui alienda wapi, yeye pia sijui ameenda wapi mzuri. Mi juzi na nyongwa nyongwa hapa, lakini alinisaidia.
Alikuja kanyosha kina chief, but sijaonana na yeye hivi one on one tuko na very straight meeting. Ondili pia amedisappear.
But guys,
Mimi sijui mulienda wapi date.
wacha tu niseme I'm sorry. Mimi ndio ilikuja tu chape huyu mtu. Unasikia vile anaongea? I know Ondili anajua kama mimi nikidisappear si disappear kupenda kwangu.
Nimekasirika hizi nichapa, anajua eh. Na pia Ondili anajua siongei vibaya.
Jua nikipotea sipotei kupenda kwangu. Mimi sijui penye naendanga.
Eh, basi si ukuje tumalize mission
Mimi sijui penye na mimi naweza to sikia.
siwezi asol peke yangu naenda nipate baka fare ya watu wawili tuende hadi sijui
Naweza fungua mlango hivi nito mpaka tu.
mpaka Toni. Tutasurvive tukishaenda? Utakula? Uweze na mali kuwa na mpango, lazima uko na plan. Na nikiwa peke yangu siwezi, sio lazima ukue. So wewe kama uko na demu umepata, mwambie hi love, we have mission to Mpeketoni, so give me a break.
Mimi nyota yangu ya mapenzi ilishazimwa.
Ilizima kwa nini? Kwani huwezi penda na venye mafans wanakutakanga hapa baka wengine wanapiga magoti kwa comment section.
Hiyo ni uongo, hakuna mtu ananitaka. Nilishakwambia
Wanakutaka watu fikiria wewe ni handsome.
nyota yangu ya mapenzi iliisha. Mimi ni handsome kweli.
Ah, usiseme hivyo. Sasa bado tuongelee mission.
Tangu nikutane ule mama nyota yangu ya mapenzi iliisha, kwa hivyo mimi niliachana na hiyo. Sasa ukisema ninatafuta dem, hata ule mfupi mimi sijui alitoka wapi.
Hakikisha hiyo kitu isitoe light ya jua hapo, jua itaharibu hiyo.
Lakini Bosco, umefika wapi by the way?
Nimefika wapi? Si ndio niko na wewe hapa. Mali tumefika ni sasa ni tuende Mpeketoni, hakuna kwingine. Na Ondili hakuna communication, asha communicate bado. Na hakuna vile tunaweza fly. Yeye alisema tu oh, sijui good manners, sijui tuko na good conduct, sijui tuko na good manners, sijui tutapata good people.
Jana niliongea na Kolo, akaniambia huku pia ni kubaya.
Sasa hii ako wapi? Wewe sasa utafanyaje? Eh? Sitoe plan, hatuna madhamini. Tutadu?
Sisi tutadandia lori tuende. Tufanye hiyo sasa, nyamaze basi.
Tutadandia lori kutoka hapa hadi Mpeketoni. Are you a fool or something?
Mimi niliambiwa kitu moja, God will provide. Mungu anajua vile tutaenda penye tutaenda. Tufanye hii, hiyo isikusumbue akili. Tufanye hivi eh.
Lazima isumbue, lazima watu wa move on saa hii.
Lakini mimi pia hii mission nilikuwa nataka kumaliza mapema, lakini sasa hivi vile mimi napotea kasi sijui ndilikani wewe unachukuanga mwili yangu, si hata uache na chakula ndani.
Eh, to move on.
Mimi kila saa naamka na njaa.
Ala, wacha complain, wewe pia uchapwe. In case akuje pia uchapwe. Unajua sisi tuko hapa tunateta. Badala utumie akili yako udecide hii mission utasaidia na isha.
Mi hii mission nilisema nitaisaidia ni, lakini mi sijui ananichukuanga, mi sijui ananipeleka wapi.
Na huko mahali penye unapelekwa kwani hakuna chakula. Lakini wacha kufikiria chakula sana, unaweza fast. Mimi sasa sina fast by force at times.
First mtu ana
So hii ni uchumi una fast by force. Unamkataa asubuhi umesema God I'm fasting.
sasa tufanye hivi eh. Hapa tukitoka tunaenda tuende tutafute huyo mama anajiita mama ya Ondili.
Kisha na maana.
Huyo mama yake tunamtafutia. Tunaenda kumta
Najua mahali pa kumpata, hiyo ni sikushtue.
Lakini sawa Ondili si angekuja at least hata atuambie.
Najua mahali pa kumpata. Juu mimi niko shule ni Mama Ondili. Guys, huyo ni Mama Ondili. Mimi sijui mtasema hii but that man. Mimi kwa zingine uweze kwa kamera but kuweka mama mkubwa akili ya kamera bana. Hiyo haiwezi make sense. Unajua pia but I trust her. I trust. Nina imani.
Sasa twende tukaongea na yeye.
Ondili angesha show. Ondili angeshanionyesha huyu mtu ni mbaya. Huyu mama angeshanyorosha hapo mpaka nicheke. Nicheke yangu yote. Mi sasa sijui utafanyaje. Wewe najua sasa hivi venye umesimama hapa labda unafikiria huyo dem mwenye unapotea yangu unaenda kumuona.
Bana.
Huyo dem wa Legio Maria. Usione wa Legio Maria juu venye amekufunga mpaka ukuji mission. Unaona Legio Maria.
Bana sina dem. Nilikwambia nyota yangu ya mapenzi karash. Mimi saa hii na focus na vitu zinaenda nazo.
Hakuna nyota yako ya mapenzi. Laana ni mindset.
Mabati nilikuwa nakalia hata landlord ananiulizanga naenda wapi. Acha mchezo.
Sasa maisha ni ngumu bana.
Nimelala kwako tu siku moja tatu. Hiyo alijua. Hii ingine ya kupotea mi sijui.
Sasa kama una disappear sasa hakuna venye ningeambia watu jua ni adult.
Haya, fanya hivi eh. Ita Ondili umuulize. Yeye ndo anajua. Yeye tu ndo anaweza jua penye mimi ananipelekanga. Juu mimi sijui.
Ondili anatusikia vizuri. Ondili anatusikia vizuri, hiyo neno kushua.
Hiyo niko sure.
Tufanye hivi, tutoke tu hapa mara moja, eh. Tuepe tunaenda, tuende tutafute huyo mama, tuongee na yeye. Tumalizane hii mission haraka. Wewe uliambiwa bibi ya mtu akumpe kitoni, si hata ungeenda.
Alisema
Lazima ungeenda na mimi.
eh? Fuck man, hizi nini? Alafu uache hizi ati time yenye tunaenda kushoot sura unaweka mtu wa kamera huko. Unataka kumweka hapa. Simu yetu.
Naona unalia sana.
Eh, tunalia sana juu venye unafanya si mzuri. Imagine unaenda unadisappear, unachapia Jonte, anaenda anadisappear. Then unakuja sahii unapia tu kusha.
Mwili wa rafiki yako umekuwa ukitumika kwa kazi nyingi sana. Naona anasema akikuja anajipata amechoka sana. Naam, mimi pia sijakuwa karibu sana.
Kwani umekuwa tu ama umekuwa wapi Ondili? Ondili mayo gima ber. Eh? Hii si kitu mzuri.
Nimekuwa katika mishoni mingi sana za kusaidia.
Naelewa, lakini sasa ujue ulinipermission na tunafaa tuendelee vizuri. Jana mama yako amekuja, ule alikuwa na mama yako kwanza.
Uliendelea vizuri sana na umefika mbali. Na naona unakaribia kwa sababu ulishapatiwa kule ambako mke wangu wako.
Eh, asante. Ni huko sasa nimpeke sasa Mpeketoni. Okay, mimi nimekuuliza swali, ule mwenye kuja hapa ni mama yako ama si mama yako? Mwingine alikuja juzi, ni dada yako ama si dada yako? Juu mimi next time
Huyo hakuwa dada yangu kwa sababu alipatiana ujumbe ambao haufai,
na sasa nilikuja nikakupata na Jonte, nikapata na Jonte, mbona hukumchapa yote mwenye alikuja hapo?
kwa sababu wakati ulikuwa umekwisha. Huyo dada alisema kuwa baba yangu na mama yangu walitoroka nami nikiwa mchanga, lakini baba yangu ndiye ambaye si mzazi wangu kamili. Mama yangu yule ndiye aliyenizaa.
Ule alikuja hapa jana.
Naam, huyo ni mamangu, kwa sababu babangu amekawia sana huku.
Na si watu waliniambia si mama yako, mimi pia nakuwa mjinga naamini watu, mimi nikamwachanisha na huko.
Zile nguvu zake zote za babangu zilizotumika kumnyamazisha mamangu ziliisha kwa sababu babangu alikawia huku sana. Kwa hivyo mamangu kwa sasa anaweza ongea, na mamangu hajui haya yote, ndio kwa maana mambo haya yote ni mpya kwake.
Niko najua si mama yako, si nilijua tu mama yako. Na sasa ya kujuaje? Kwani ulizikwa wapi? Juu mimi sielewi kitu hapa. Mi sielewi.
Anajua kifo changu,
Ali anaweza
anajua kilichosababisha kifo changu, lakini hataki kuamini kwa sababu ndiye mapenzi.
ndiye.
Anampenda mume wake, kwa hivyo ni ngumu sana kuamini. Watu wanamwambia ndiyo, ndio kwa maana jana alikwambia kuwa anajua kuwa mume wake ni mchawi, lakini wanakaa tu naye kwa nyumba. Lakini hiyo haamini, anasema tu kwa sababu wengine wanasema. Haamini. Na kwa sasa nataka ikae hivyo, asiamini, kwa sababu akiamini itamweka katika matata.
Sasa form juu mi hii mission siwezi kama unaenda na Jonte every time.
Sio mimi nimekuwa nikienda na yeye,
Siwezi kama unaenda na huwezi kuwa tuna disappear. Eh?
sio mimi nimekuwa nikienda na yeye.
Nani amekuwa akienda naye sasa juu.
Hiyo isikujalishe. We jua tu ako mikononi mzuri na anafanya kazi mzuri kule alipo.
Sasa Ondili bwana bwana.
Kwa sasa naomba tu umlishe vyema, kwa sababu kazi anayofanya si kazi rahisi.
Sasa mimi ndalishaje mtu mkubwa na hata mimi mwenyewe si hustle, wewe umeniweka hapa na makazi hapo, umeniweka hapa na hata sielewi. But hata uniwacha hata ah
Utajua vile utafanya. Kwa sasa jipange vile utakavyojipanga, unisaidie na kuomba tafadhali, uende umkute mke wangu.
sasa mke
Na nilipoanza mishoni hii nilikwambia kuwa usimwamini mtu mmoja. Amekufunga, amewafunga macho, amemfunga mke wangu macho, mke wangu hataona.
nani chief.
Babangu anafanya kazi na mtu kumfunga mke wangu macho.
Kwa sababu hataki kuja huku na hataki kurudi nyumbani.
Sasa tutafanyaje? Juu mimi sijui mali, mimi siwezi deal na huyu chief peke yangu.
Nitakusaidia, nitajaribu kila niwezavyo kukusaidia. Yule mme wake wa pili simwamini hata kidogo,
Ndio hata nikikuita uitiki.
lakini nitafanya niwezavyo, nitume nguvu kiasi ya kukusaidia katika utakazo.
Ndilivyo tumetoa akili. Help me. Eh? I help you. See, I help you, don't help me. Eh? Onyesha hata ishara hata kidogo ati una appreciate mission venye inaendelea. Kazi yako ni kuapia kudisappear. At least siku hizi tunaongea, tumekuwa at least marafiki, lakini acha kupotea na kuripotea. Unapotea unaripotea, you potea you report, you do you undo. Sasa si isionyesha hata ishara ya appreciation, eh? Kubaya. Unajua huku nje huwezi, isiwezi kwa tunaenda hivi tu mguu. Sasa natoka kutoka hapa hadi Mpeketoni.
Ninajua kuwa siko hapa nitakapo, lakini haimaanishi kuwa unikoseshe heshima.
Really? Really?
Nitakusaidia niwezapo. Kumbuka kuwa mishoni hiyo ingine ninayofanya
Mimi nitaquit.
ni ya kusaidia marafiki wako pia.
Leo umenichapa.
Nilikupatia hii mishoni kwa sababu nilijua una uwezo.
Umenichapa na slippers nini?
Nilikupa hii mishoni kwa sababu nilijua una uwezo wa kuimaliza, na wewe mwenyewe ukakubali kukifanya. Kwa hivyo utaenda nawe hadi mwisho.
Sasa nilikubali juu ya peer pressure, juu ya peer pressure. Eh? Peer pressure, kusota vitu mingi mingi. Okay, mi nakusaidia, I will still help you.
Sina nia ya kukulazimisha katika mishoni hii.
But sawa, lakini guide me pia, usituache tuchapo hivyo, usiache Jonte apote hivyo alafu aenda aumize huko mbele.
Nitakusaidia pale ambapo niwezapo.
Sawa.
Kwa sasa nakwambia tu kitu kimoja, umlinde kwa sababu mwili wake unatumika sana. Ana nguvu ambazo hata sisi hatukudhania kuwa ako nazo. Kwa sasa muongeze tu nguvu ya kimwili. Acha kuniangalia hivyo mama. Cheki, twende kwa madhe tumuongeleshe. Umepotea ama unaona mimi ni muhandi sana sana. Unakuanga na ufala. Cheki, twende tuongee na madhe tu. Tumuulize ukweli kama yeye ni mama Ondili. Twende tutafute chief tumlete wakae na huo mama. Huo mama amrudishe kwao. Juu chief amekatanga kukaa huku. Amrudishe kwao tumalizane na story ya chief. Twende sijui mpaka Toni tutafute bibi ya Ondili tumlete. Sasa huo bwana yake ubaa pia ni kichwa ngumu, anaweza kataa. Tutawaleta tu wote na watoto.
Are you done like really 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 kabisa ya maisha yako kabisa unanipima tu like lakini
Bado umejamia story. Nimekwambia mimi sijui pe naendanga bana. Hadi unaniambia. Nimekwambia sijui pe naendanga.
ojo tuko na safari yenye hauta yenye usipochunga utafaint na ukifaint teke hadi Mpeketoni.
Niko njaa, twende nibaye lunch.
Teke teke moja tu mzuri hadi huko Mpeketoni utaanguka tu kwa mguu ya Pastor Ezekiel na kufufue takuona.
Wewe unasikia tu tumbo yangu ni moto. Kuna kitu umekunywa, acha kunifanyia.